Saizi hapa ndio maana wakati mchungaji anasema sema, umeona alikuwa na kigumizi, anasema katika shida, katika raha, mpaka kifo, mpaka kwa sababu hajakajua aka kamama kakoje, na huyu mama hajamjua huyu baba akoje. Si anamkutaga tu kanisani hapa. Unajua upendo wa uchumba siku zote ni wa kinafiki, sio upendo halisi. Ma ule upendo unamkanyaga mwenzako na yeye anasema samahani, yani yule aliyemkanyaga ndiye anaomba msamaha, anaombwa msamaha mkanyagaji. Upendo wenyewe utakuja kujionyesha baada ya miaka mmoja, wamepata na kabebi, ndio unajitokeza upendo halisi. Saa hizi hata inzi akimuona kwa mwenzake sasa, toka nje inzi. Saa hizi hata akimuona mosquito asema, hey, usining'atie mtu wangu hapa. Unafika wakati wa kusema toa mbu, kwani humuoni? Kwa hiyo kinacholeta maumivu kwenye ndoa nyingi ni pale unapokutana na yule ambaye sio wa ndoto yako. Unasema, Mungu wangu, nilijiingiza kwa mtu huyu, nilifikiri ni wa ndoto zangu, alafu unajikuta umekutana na mwanaume halieleweki. Hiyo ndo inaleta maumivu. Hakuna mwanamke duniani anayewaza kuolewa na mlevi, hayupo. Ndio maana unakuta hata wanawake walevi anataka mwanaume asiyekunywa. Yaani mwanaume mlevi hataki kamama kalevi. Unajiuliza, unatafuta mke kwenye baa huwaoni, anasema we wale sio wako, wale sio wako. Yaani yeye mwenyewe anashinda baa, lakini hataki walevi wenzake, anataka binti aliyetulia. Yaani mwanadamu anataka vizuri hata kama yeye hayuko vile. Mwanadamu anataka mema, hata kiwa katili, anataka watu wapole. Ndio maana unakuja kushangaa hata kwenye nyumba.